Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndugu zangu, nimeingia Mwanza leo. Nitakuwepo Mwanza kwa siku 3. Nimeanza ziara kwa kuzindua mtambo wa kuchenjua dhahabu. Sasa hivi naelekea kwenye kuzindua Benki Kuu ya Tanzania, tawi lililopo Mwanza. Na nitakuwa na shughuli kadhaa kesho, na kesho kutwa nitaongea na vijana wa kanda ya Ziwa, lakini hapa Mwanza. Mwanza oye! Tumesema Mwanza tunataka kugeuza jiji la biashara, si ndio? Kiwe kitovu cha biashara kwa nchi zote za maziwa makuu. Sawa? Haya, kwa hiyo mambo yanakuja. Kaeni vizuri Mwanza, tuchape kazi, tuchimbe madini, tuvue, tusafirishe ili tutengeneze uchumi wetu, si ndio? Lakini ndugu zangu, pamoja na maendeleo yote natambua kuna changamoto. Kuna changamoto ndani ya jiji la Mwanza. Ya kwanza ni kwamba maji hayapatikani sehemu zote. Nasi ndani ya ilani yetu tuliahidi kutoa maji kwa watu wote. Ilani imetuagiza tupeleke maji kwenye maeneo ya miji kwa kiwango cha 95%. Mwanza bado hatujafika, tuko kwenye 70% 70. Lakini kazi ya kuleta maji kwenye maeneo yote inaendelea. Lakini changamoto ya pili ni kwamba kuna ubovu wa miundombinu ya barabara, na hasa barabara za mitaani. Lakini mlinisikia juzi nilipoongea na wanawake, nilisema tunakwenda kuongeza fedha na ujuzi kwa TARURA ili barabara za vijijini zijengwe. Lakini pia tuna miradi ya kuleta maendeleo ya miundombinu katika miji na majiji yetu. Ule mradi Mwanza upo na utakuja kumaliza hii kero ya barabara zisizopitika. Lakini pia kuna swala la madai ya fidia. Fidia kwa maeneo ambayo serikali na halmashauri iliyachukua kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Fidia inayopata bilioni 20. Hili nalijua na nawaahidi tunakwenda kulifanyia kazi. Fidia zote zitakuja kulipwa. Hakuna maeneo ya wananchi yatakayochukuliwa kwa shughuli za maendeleo bila kulipa fidia. Tunakuja kulipa fidia zilizobaki. Lakini ndugu zangu, pale serikali inapochelewa kulipa fidia, naomba muachie shughuli za maendeleo ziendelee, kwa sababu maendeleo yale ni ya yetu wote, ni ya serikali na ni ya wananchi. Kwa hiyo naomba msizuie shughuli kuendelea, mkijua kwamba fidia zenu zitaletwa na tutalipa maeneo yote. Lakini eneo jingine ni haja ya kufufuliwa viwanda ili kutengeneza ajira kwa watu wa jiji la Mwanza. Samahani kidogo, ninywe maji kidogo eti. Mwanza oye! Sasa hili la kufufua viwanda, ndugu zangu, jitihada zinaendelea kufufua viwanda, lakini pia kujenga vipya.
Kiwanda nilichotoka kukizindua kitatoa ajira 120 ndani ya kiwanda, lakini itatoa ajira zipatazo 400 kwa wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo viwanda vya aina hiyo vitakuja, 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 lakini vile tutakavyoweza kuvifufua, tutatafuta wawekezaji wavifufue ili ndugu zetu, watoto wetu wapate ajira ndani ya jiji la Mwanza. Na najua pia kwamba kuna upungufu wa madarasa. Madarasa 1200 katika shule za msingi na sekondari. Serikali na halmashauri zenu zinafanyia kazi suala hili, lakini hili linaendana pamoja na uhaba wa walimu na hasa walimu wa sayansi, ambapo kama mlivyosikia nilishatoa ruhusa ya kuajiri walimu 3,300 na kitu juu, lakini ndani yao kuna walimu wengi wa sayansi wataajiriwa ili tuwasambaze Tanzania nzima wakaendelee kuwafundisha watoto wetu. Kama mnavyojua sasa hivi tuko kwenye Tanzania ya viwanda na lazima tupate wanasayansi. Nimetoka kuzindua kiwanda, nimekuta watoto wa Kitanzania mle ndani wako kwenye maeneo tofauti, maeneo ambayo chemistry waliosomeshwa, physics waliosomeshwa ndiyo inafanya kazi mle ndani. Kwa hiyo kuna haja ya kusomesha watoto wetu wengi ili viwanda vya aina hii vinapokuja Watanzania ndio waingie wafanye kazi kama ilivyo pale. Kwa hiyo walimu wa sayansi ni muhimu, nasi tunakwenda kuwaongeza ili wawe wengi. Najua pia Mwanza kuna upungufu wa vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya, hususan kituo cha afya kipya cha Igoma. Najua kuna upungufu wa vifaa tiba na lenyewe nalo waziri wa TAMISEMI yuko hapa, ameshalisikia, atakwenda kulifanyia kazi. Changamoto nyingine ni mbalimbali zinazowakabili wajasiriamali wadogo, ndugu zangu wa machinga, boda boda, mama ntilie na wengine wa aina hiyo. Lakini bodaboda juzi kwenye bajeti nimewafanyia mambo yenu kuwa mazuri, na naomba sasa bodaboda tuache kuwanufaisha matajiri. Endesha kwa tajiri, baadaye tafuta bodaboda yako, ili fursa hizi zinazotolewa na serikali zikuguse wewe, sio wewe unamnufaisha tajiri. Kwa hiyo endesheni kwa mikataba, na kawaida mkataba ukitumia pikipiki mwaka mmoja, umeitumia vizuri, umerudisha pesa yote kwa tajiri, pikipiki bakia kuwa yako, ili zile fursa zinazotolewa na serikali zikuguse wewe. Lengo letu sisi ni kuwagusa wale wenyewe waendesha bodaboda na sio matajiri wa bodaboda, ni wale waliojiajiri kwenye bodaboda. Kwa hiyo bodaboda na wale wanaouza wengine wajasiriamali wadogo, mipango iko ndani ya serikali kuhakikisha mnafanya biashara zenu vyema bila usumbufu na pahali pazuri kwenye soko. Niwaombe ndugu zangu, kwa jina maarufu machinga, niwaombe sana mfate sheria, fateni miongozo inayotolewa na viongozi wa halmashauri, wapi mkae, wapi mwende, jinsi ya kufanya biashara. Serikali yenu iko pamoja nanyi, tutawalinda, tutawasimamia. Fateni sheria zinavyosema. Lakini pia serikali ipo katika mpango wa kuandaa utaratibu bora utakaowapunguzia usumbufu kama nilivyosema. Sasa ndugu zangu, kwa ujumla, hizi ndizo changamoto ninazozijua ndani ya jiji na mkoa wa Mwanza. Kama kuna changamoto nyingine nitazisikia jinsi ninavyozunguka katika maeneo mbalimbali, lakini niwahakikishie kwamba changamoto zote zinazowakabili wananchi tutazifanyia kazi. Ndugu zangu wa Mwanza, mwacheni, mwacheni, mwekeni pembeni.
Mwacheni asikilizwe. Kuna maafisa wangu hapo watamsikiliza. Kuna maafisa wangu watamsikiliza pale. Acheni asikilizwe. Mwanza oye! Haya ndugu zangu, hayo ndiyo machangamoto ya Mwanza ambayo nayabeba na kwenda kuyafanyia kazi pamoja na viongozi wenu wa mkoa na wilaya za Mwanza ili kuondosha hizo changamoto. Niwaombe sana tuchape kazi. Tunasema kazi iendelee, basi kazi iendelee. Na kufikia hapo, naomba sasa mniruhusu niendelee nikafungue tawi la benki ili wana Mwanza mfaidike na huduma za fedha kutoka kwenye tawi letu la Benki Kuu. Mwanza oye! Vijana oye! Kina mama oye! Wana Mwanza oye! Asanteni sana, asanteni sana.